Naitwa Mama Tabita Bugari, mkurugenzi wa Sauti ya Mama Afrika. Ofisi yetu iko mtaa wa Meta, kata ya Forest jijini Mbeya. Lakini leo tuko kwenye halmashauri ya Mbeya DC katika shule ya Muungano ambayo imejengwa kwa ufadhili wa Boost. Sasa kabla ya hapo tumshukuru pia Rais ambaye ameendelea kuboresha shule zetu na miundombinu. Lakini lengo ambalo limetuleta sisi Sauti ya Mama Afrika na Twende Wote Foundation ni kupanda miti. Lakini bado nimshukuru mkurugenzi wa foundation, Twende Wote Foundation, maana yeye ametusaidia katika utafutaji wa ile miti. Lakini pia nishukuru bodi ya shule kwa kuwa yeye yenyewe ndio iliyopiga kelele kupitia mwalimu mkuu kwamba wana shida ya miti. Kwa hiyo tukaona sasa kama wenzetu walifanya kwa nafasi, basi na sisi tuje tufanye kwa nafasi yetu. Kwa hiyo miti ni afya. Tumeleta miti ya matunda, miti ya vivuli, miti mingine ya mbao, yani kila aina ya mti hapa upo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni shule ya mfano, na tunahitaji iwe ya mfano katika halmashauri hii ya Mbeya DC, kwamba hii shule iwe ya mfano katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo sisi ni miongoni ambao tunatunza mazingira, tumekuja tumepanda na tunashukuru tumeleta miti 200 ambayo imepandwa hapa, na sio mwisho, tutaendelea kuleta miti mingine kwa kupitia mkurugenzi wa Twende Wote Foundation kufuatana na mahitaji ya mwalimu mkuu. Akisema hii haijatosha, sisi tuko tayari, atakuja kesho. Hata jioni ya leo pia tunaweza tukafanya nini? Tukaja ili kutimiza ile lengo la kila halmashauri kupanda miti 1500. Kwa hiyo hapa tumeshapunguza tayari, idadi hiyo imeshapungua. Kwa hiyo tunaendelea, kazi iendelee.
Kwa jina anaitwa Devole Mwambije, mimi ni mkurugenzi wa Twende Wote Foundation. Siku ya leo tukiwa Twende Wote Foundation tumeongozana na Sauti ya Mama Africa Foundation, tumekuja Mbeya DC katika shule hii ya msingi Muungano kwa ajili ya kuja kuleta miche ya miti ili iweze kupandwa. Jukumu letu sisi kama taasisi ni kuhamasisha jamii kutunza mazingira, kuhamasisha kupanda miti. Na kwa leo hii tumeweza kuleta miti kwamba sasa waweze kupanda kwa sababu tumeipata. Na tunaishukuru serikali ambayo ndio imezalisha hii miche kupitia TFS ambao ni wakala wa misitu Tanzania, wametupatia kwamba tuweze kuleta. Leo tumeleta miti 200, ni tarehe 5 mwezi wa 4 2024, lakini hatutaishia hapa kwa sababu kazi yetu sisi ni kuunga juhudi za serikali, ambapo kwa mwaka 2024 serikali ndani ya Tanzania nzima wamepanga kupanda miti milioni 276 na kila halmashauri imeagizwa kupanda miti isiyopungua milioni 1,500,000. Kwa Mbeya DC leo tumepunguza miti 200 katika zile juhudi za kupanda miti.
Naitwa Mwalimu Sofia Mwatwinza, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Muungano iliyoko halmashauri ya Mbeya DC kata ya Nsalala. Kipekee sana niwashukuru taasisi ya Mama Afrika na Twende Wote ambao kupitia kamati ya shule leo wametuletea miti kama 200 kwa ajili ya upandaji miti katika shule yetu. Tulipanda miti lakini haikutosheleza. Hata leo wametuletea mingine, lakini bado tunaona kuna uhitaji kwa sababu eneo letu ni kubwa, lote likitakiwa lipandwe miti. Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu kauli mbiu ya serikali inasema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe, kwa uchumi wa taifa. Kwa hiyo tuko kulitekeleza hilo kwa nguvu zote. Lakini pia niwaahidi hawa wafadhili wetu walioleta miti, Mama Afrika na Twende Pamoja Foundation, nitajitahidi kusimamia kuhakikisha kwamba hiyo miti yote inakuwa. Lakini niwaombe isiwe mwisho, tutaendelea kuomba tena kwa ajili ya miti mingine.
Tayongo ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Muungano.
Kipekee kabisa nipende kuwashukuru ndugu zetu hawa Foundation Twende Wote walioona kama ni muhimu sana kuja hapa shuleni kwetu Muungano kwa ajili ya kupanda miti. Vile vile nishukuru Sauti ya Mama Afrika kufika hapa shuleni kwa ajili ya upandaji wa miti. Kiujumla, kipekee kabisa kama mwenyekiti wa shule ya Muungano ninawashukuru sana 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 sana. Asanteni sana. Na siku nyingine kama kuna chochote basi tutawahitaji hapa shuleni, na karibuni sana.
Kwa majina naitwa Neema Patrick Ngonja, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Muungano. Tunawashukuru sana mliotuletea miti. Tunawashukuru sana taasisi ya Mama Afrika. Tunasema asante. Miti hii mliotuletea tunajua ina faida. Faida hizo mojawapo ni kama kutuletea kimvuli, kutuletea hewa safi na kutuletea matunda. Asanteni sana, tunawashukuru.